Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Mimi nina ujumbe wa viongozi wa chama kwenu, na ujumbe wa mwenyekiti wa chama wa taifa kwenu, na ujumbe wa makamu mwenyekiti wa chama bara, na nina ujumbe wa katibu mkuu wa chama kwenu. Katibu mkuu wa chama amewaambia watu wa Dodoma yafuatayo. Mosi, mnapofanya uchaguzi leo, mnafanya uchaguzi wa kupata viongozi wa mkoa wa Dodoma, lakini ambao watakuwa na majukumu makubwa ya kuratibu shughuli za kampeni za uchaguzi huu wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Dodoma ni special case. Nitumie maneno yake katibu mkuu. Dodoma ni special case. Kwa nini? Kwa sababu fomu ya mgombea urais inachukuliwa Dodoma, inarejeshwa Dodoma, matokeo ya uchaguzi wa rais yanahesabiwa Dodoma na ushindi unatangazwa Dodoma. Kwa hiyo ni wajibu wa viongozi nyinyi mlioko hapa leo na watakaochaguliwa baadaye kuiandaa Dodoma si tu kuwa na amsha amsha, lakini kuwa kitovu cha Chadema wakati wa uchaguzi, kwa kuanza na uchaguzi huu wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo hamchaguliwi mkachague. Kama kuna watu ambao wamechaguliwa kwa sababu wanatakiwa wakachague, hauko sehemu sahihi. Huo ndio ujumbe wa katibu mkuu. Kama ulichaguliwa kwenye jimbo ili ukapige kura wilayani au mkoani, kama umechaguliwa kwenye wilaya ili uje kupiga kura mkoani, hapa kwenye baraza la mashauriano mkoa wa Dodoma haupo sehemu sahihi. Najua hiyo hamwezi kujibu, kwa sababu wako wengi ambao baada ya uchaguzi huwa wanatokomea, tunabaki na nafasi wazi nyingi. Katibu mkuu ameelekeza jambo la pili, baraza la mashauriano muazimie leo kwamba kama kutakuwa na nafasi wazi wakati wowote, baraza la uongozi la mkoa lichukue hatua ya kuiziba hiyo nafasi haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanachama tunao na uwezo wa wanachama hao kuongoza chama wanao. Kwa hiyo nafasi yoyote, kama mtu ameondoka, nafasi isibaki wazi kwa zaidi ya miezi mitatu. Tuko kwenye wakati wa vita, uchaguzi ni vita. Uchaguzi huu nyinyi mnaona wenyewe, kuna watu mmeweka wagombea wachache, lakini CCM hawataki kuachia hata hao wachache mwende nao kwenye uchaguzi. Sio tu mpite nyinyi mwende kwenye kura ya ndio na hapana, lakini hata mwende nao tu kwenye uchaguzi hawako tayari. Ipozi. Sijui mnamuelewa katibu mkuu anazungumzia uchaguzi ambao kwenye ibara ya 4 ya katiba ya chama 4(1) inazungumza kuhusu malengo ya kisiasa ya chama, kushinda uchaguzi na kuongoza nini? Serikali. Ipozi. Dodoma mko tayari? Mko tayari kushinda uchaguzi? Mna halmashauri 7, si ndio? Tunazitaka hizo halmashauri 7 zote katika majimbo 10. Mkoa wa Dodoma katika kanda ya kati ndio mkoa ambao hatujawahi kuwa na jimbo Dodoma Chadema, au tumewahi kuwa nalo? Viongozi mnaochaguliwa leo wa baraza la uongozi la mkoa, mnapaswa kujiwekea malengo kwamba lazima kushinda uchaguzi katika uchaguzi ujao, ama kushinda halmashauri au kushinda majimbo. Peoples. Makamu mwenyekiti kaniambia, kaka, kawaambie Dodoma rushwa, rushwa, wasichague kwa rushwa. Ukichagua kwa rushwa utageuka kuwa mtumwa wa rushwa. Akaishia hapo. Peoples.
Sasa mimi sitaki kuongeza neno. Amesema ukichagua kwa rushwa utakuwa mtumwa wa mwenyekiti wa taifa. Akasema wakati wa watu kulialia mnalia. Na mimi nilizungumza nilipokuja kwenye majimbo baadhi huko Kibakwe, Mpwapwa, tulizungumza, sio? Mwenyekiti anasema hatuna wakati wa kulia. Kama tunalia lazima tulie wote. Sisi Chadema tulie na CCM walie na wasimamizi walie. Peoples. Sijui mnanielewa? Mkoa wa Dodoma katika mikoa mitatu ya kanda ya kati ndio mkoa ambao umesimamisha wagombea wachache sana kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ukilinganisha na Morogoro, ukilinganisha na Singida. Lakini ni mkoa ambao umeongoza kwa wagombea wake kukatwa. Lakini pia ndio mkoa ambao hamzungumzi, mko kimya. Mko kimya. Mimi jana nimeletewa na mtu tu wa kawaida kabisa hoja ya Chemba kwamba wagombea wa Chemba vijiji 23. Yule kamanda wa Chemba yuko hapa. Vijiji 23 vya Chemba walikuwa wameenguliwa jana, si juzi. Waliwekewa pingamizi, sio? Lakini hamkusema, akatuletea mtu mwingine kabisa tofauti. Chemba. Kondoa vijijini tukaipata kwa mtu mwingine. Semeni ili tuwa confront hawa watu kuanzia kwenye system zao. Nyinyi anzeni na wasimamizi wasaidizi kwenye vijiji na mitaa. Sisi tule nao moto kwenye ngazi nyingine kubwa zaidi. Sijui mnanielewa? Sasa nyinyi mkikaa kimya Dodoma, sisi tunajua mambo Dodoma ni shwari. Kumbe Dodoma kuna hali mbaya kuliko maeneo mengine. Mwenyekiti anasema huu sio wakati ambao tunapaswa kulalamika. Kama tunalalamika sisi, basi tulalamike kama ambavyo tunalalamika maisha magumu. Maisha si ni magumu kwetu na kwa CCM? Au maisha ni magumu kwetu peke yetu? Ni magumu kwetu na CCM na hao watendaji na walimu na kila mtu. Kwa hiyo kama tunalalamika Chadema wagombea wetu kuenguliwa, walalamike na wao. Mimi hapa mfano kule ambako nimeenda tukazungumza wakati tunatafuta wagombea, niliwapa mfano wa jimboni kwangu Musoma. Mimi natoka Musoma. Musoma tuna mitaa 73. Katika mitaa 73 tukasimamisha wagombea wa wenye viti 71 kati ya mitaa 73. Wajumbe mitaa yote 73. Na juzi wakati wanateua wakaengua wagombea watatu. Na wale wagombea watatu walioenguliwa ni kwa sababu walitudanganya wagombea wenyewe. Wakasema wamejiandikisha kwenye mitaa wanaenda kugombea, alafu baadaye tunakuja kuangalia tunakuta jamaa wamejiandikisha kwenye mitaa mingine. Sasa hiyo inabaki ni pia kati yetu sisi na watu wa usimamizi wa uchaguzi. Lakini wagombea wetu 345 pale wamebandika, imeandikwa ameteuliwa. Amefanya nini? Ameteuliwa. Wewe umesikia kuna malalamiko kutoka Musoma? Musoma umesikia malalamiko Musoma mjini kama watu wameenguliwa? Niliwaambia wale tuliozungumza, sisi tulifanya homework yetu vizuri. Tulifanya homework yetu ya kuwajua wasimamizi wa uchaguzi wao na familia zao na wanapoishi na wanapokula, wanapolala, kila kitu. Na tukawaambia uchaguzi huu ni wa CCM na Chadema. Tuacheni twende kwenye uchaguzi, tushindwe kwenye kura. Sio nyinyi mtumike. Mkitumika, mkiengua wagombea, na sisi tuna utaratibu wa kufanya nini? Wa kuengua. Yaani mkiengua wagombea wa Chadema na sisi Chadema tuna utaratibu wa kuengua wasimamizi. Peoples, hatujainguliwa. Hatujainguliwa na tunaenda kwenye uchaguzi. Na tunataka mitaa 50 kati ya mitaa 71 ambayo tunagombea. Na tutaishinda. Na tutafanya nini? Hatulalamiki wala hatulalamiki mtu yeyote. Tukipigwa tutapigwa kimya kimya. Ila tukishinda tunashinda kwa mayowe. Peoples. Peoples. Mimi kama wakubwa hao wameniambia nije niseme hayo, mimi binafsi Mwita sina cha kuwaambia nyinyi watu wa Dodoma. Kazi yangu leo itakuwa kusimamia uchaguzi. Na kusimamia uchaguzi, tutausimamia uchaguzi huu Kwa kufuata misingi ya katiba ya chama, sio mapenzi ya urafiki kati ya Mwita na Masonga au Mwita na Sosopi au Jumbe na Sosopi. Tutafuata nini? Katiba ya chama. Kama we ni mjumbe ni mjumbe, kama sio mjumbe sio mjumbe. Umeelewa vizuri eh? Juzi Morogoro tulikuwa na kesi moja kwamba kuna wajumbe wamekuja mkoani na wanasema hawa walipatikana kwa busara. Hivi kuna kiongozi anayepatikana kwa busara? Eh? Kuna kamanda mmoja anasema kiongozi, hawa wamepatikana kwa busara, tulikubaliana na wasimamizi. Walipigiwa kura ngapi? Hawakupigiwa kura, ila walipatikana kwa busara. Sasa kwa sababu walipatikana kwa busara, wakae waangalie uchaguzi unavyoendeshwa ili siku nyingine wakafanya nini? Wakapigiwe kura. Ili ushinde lazima upigiwe kura kwa mujibu wa katiba hii. Nafasi za uteuzi ni chache sana ndani ya katiba hii ya chama, lakini nafasi nyingi watu wanafanya nini? Watu wanagombea, wanachukua fomu, wanagombea, wanafanya kampeni, wanatafuta kura, wengine wanaenguliwa, wanasikia machungu ya kuenguliwa, wanakata rufaa, wanarejeshwa. Yaani ndio uchaguzi. Ili uchaguzi uwe raha lazima watu mgombee. Sio mje eti mkubaliane kwamba eti aliyeshinda ameongoza nafasi ya uenezi, aliyeshindwa awe mweka hazina. Hamna hiyo biashara. Hamna hiyo. Kwa hiyo sisi hapa, mimi kazi yangu ni kumsaidia Mheshimiwa Sosopi kuhakikisha kwamba tunatenda haki. Haki lazima itendeke. Na katika kutenda haki kuna lugha ya kisheria, wanasheria wanasema sio tu haki itendeke, bali ionekane kuwa imefanya nini? Imetendeka.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.